Majina naitwa Wilson Nicholas Mushi, ni marketing manager katika kampuni ya S Investments. Sisi tunajihusisha na uuzaji wa vilipuzi kwa wachimbaji wadogo na wakati. Tumejitawanya kwenye nchi, kwenye mikoa mbalimbali. Tuko Mererani, Geita, Dodoma, Chunya na sasa hivi tuna mpango wa kutanua tufike mpaka Lugoba. Kwa kweli katika kuzunguka kwetu na miradi mingi tunaipata ni ya wachimbaji wadogo na wakati. Kwenye miradi mikubwa tunapata changamoto moja. Cha kwanza, kuna miradi ambayo labda ya barabara uwezo wa kuhudumia tunao, lakini kwa bahati mbaya niseme hatupewi fursa ya kuengage wala kupata hizo mikataba kwa sababu ya tuseme kujuana, labda Wachina kwa Wachina. Mikataba mingi sasa hivi inaenda kwa Wachina. Kwa mfano mimi nimezunguka mikoa mingi, labda Kigoma, Dar es Salaam, lakini kuna miradi mingi inaendelea na wazawa tuna uwezo wa kuhudumia, kampuni za wazawa tuna uwezo wa kuhudumia, lakini sasa kuipata hiyo mikataba inakuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia wizara husika muangalie namna kusaidia kwenye hilo swala kwa kweli. Sisi kwa Geita tunahudumia wachimbaji wadogo na wakati sana sana. Bado pia miradi mikubwa mikubwa ndio kama hivi tunasema ni shida kuipata. Ili mteja awe na uwezo wa kununua baruti, cha kwanza lazima apate kibali kutoka Wizara ya Madini, wizara husika, ambapo anatuletea kibali ambacho kimeeleza kwamba amenunua hiki na hiki na hiki, kwa mfano labda futa, mbolea na Cotex. Na sisi ili kumpatia hivyo hizo bidhaa, anatupa kopi ya kibali ambacho na kibali sisi mwisho wa mwezi pia lazima tupeleke sisi ripoti yetu mwisho wa mwezi wizara husika, Wizara ya Madini, kwamba tumeuza mwezi huu, tumeuza kiasi hichi kwa mteja huyu na huyu na huyu kwa kulingana na kibali hiki na hiki na hiki. Na pia store za baruti au uwekaji wa baruti ni lazima kwanza iwe nje ya mji kabisa. Manake madhara ya baruti nadhani hata juzi kati tulipata madhara Chunya kule. Mtu alikuwa anahifadhi baruti ndani ikalipuka na ikaua watu. Sasa baruti inaitwa ni control product. Kwa hiyo handling yake inakuwa ni tofauti kabisa na inakuwa monitored sana na serikali, kwamba lazima mtu aje na kibali sisi kwetu, na sisi hatuwezi kumpatia bidhaa bila kuja na kibali. Kwa kisha kuja na kibali pia kiainishe kwamba ananunua bidhaa hii na hii na hii. Kwa hata sisi mwisho wa mwezi tunatuma kitu inaitwa return au tuseme report kwamba tumeuza kwa mteja huyu na huyu na huyu kulingana na kibali hiki na hiki na hiki. Tofauti na hapo pia hata mteja anapokuja kwetu lazima awe na kitu inaitwa tofauti na kibali tu, kitu inaitwa blasting certificate. Lazima awe ni mtu ambaye ameidhinishwa na ameshasomea mambo ya vilipuzi. Kwa anakuja na cheti chake kwamba yeye ni blaster, sisi tunaita blaster. Ameidhinishwa na ameshasomea kwamba anajua namna kutumia na namna kwenda kufanya ulipuzi. Na pia cha mwisho ningependa kuwakaribisha wadau mbalimbali wa wachimbaji wadogo wakati, na pia tunaomba wachimbaji wakubwa, maanake kampuni ya Ese uwezo tunao wa kuhudumia, uwezo tunao. Kwa hiyo tunaomba wachimbaji waje wapate ushauri kwenye banda letu hapa Ese Investments, na kuna watu tofauti, tuna maengineer, tuna watu wa regional marketing manager, tuna branch manager, tuna wadau tofauti. Pia tulikuwa naomba mje mtuangalie, tuwape ushauri tofauti na mkaribishwe.